Ya shauri la madai ni madai ya ardhi namba 22 ya mwaka 2023 kati ya mdai Erasto Ole Sanare dhidi ya halmashauri ya wilaya Monduli na wenzake wawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu Ole Sanare amewafungulia kesi wadaiwa kwa madai kuwa anaingiliwa katika viwanja vyake alipouziwa na halmashauri ya wilaya Monduli viwanja namba 26 na namba 27 vilivyopo kwenye kitalu A eneo la Sinoni. Kikao cha pande zote mbili, yaani mdai na wadaiwa, kilifanyika tarehe 1 mwezi wa 9 katika ukumbi wa halmashauri kujadili namna ya kumaliza mgogoro huo nje ya mahakama kama ambavyo mahakama ilishauri kufanya hivyo. Katika kikao hicho, upande wa walalamikiwa, yaani halmashauri na wenzake wawili, walipendekeza mambo yafuatayo kutekelezwa ili kuangalia sasa namna bora ya kumaliza shauri ili liweze kuondoka mahakamani. Na mambo hayo yaliyopendekezwa na wadaiwa ni kwamba mdai auziwe eneo hilo lililozidi katika viwanja vyake namba 26 na namba 27 ambayo ni mita za mraba 3755 kwa bei ya shilingi 3000 kwa mita moja ya mraba, ambapo sasa bei yake jumla yake inakuwa ni shilingi milioni 11,265,000. Na mambo aliyopendekeza kwenye barua yake ni kwamba anakubali kulipia eneo lililoongezeka, yaani mita za mraba 3755 kwa bei ya shilingi 1400 kwa mita moja ya mraba. Hivyo kwa mapendekezo yake ilikuwa ni milioni 4,881,500 badala ya milioni 11 kama ambavyo wadaiwa walipendekeza. Lakini vile vile kwenye maombi yake hayo aliomba kupunguziwa milioni 5 ikiwa ni gharama za upimaji aliyoyatoa wakati wa upimaji wa mwanzo katika eneo lile la ekari 10 alilouziwa na halmashauri pamoja na maeneo mengine ya taasisi za serikali na viwanja vingine ambavyo halmashauri iliuza kwa wateja wengine. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao kiliazimia mdai kulipa shilingi milioni 6 baada sasa ya kamati kuridhia lile ombi lake la kupunguziwa milioni 5. Kwa hiyo kamati iliridhia kwamba alipe milioni 6 badala ya milioni 11. Aliomba kupewa control number, namba ya malipo kwa ajili ya kuingiza hicho kiasi, lakini vile vile aliomba yaandaliwe hati ya makubaliano ya pande zote mbili, na baada ya hapo masharti hayo yote mawili yalitekelezwa, na tarehe 6 mwezi wa 10 ambayo ilikuwa tarehe ya kutajwa kesi, makubaliano hayo yaliwasilishwa mahakamani na mahakama iliridhia na kutoa maamuzi yake kutokana na makubaliano ya pande zote mbili tarehe 9 mwezi wa 10 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Iliandika barua kwa Sanare kuomba shilingi milioni 5 ili waweze kupima ile eneo, au mmekuja yeye mwenyewe ndiye aliwafosi ninyi kuweza yeye atoe hela ili kusudi aweze kupata eneo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili lilitolewa mwaka 2020 mwezi Juni, na katika utoaji wa eneo hilo kwenye kikao cha kamati ya ardhi cha tarehe 5 mwezi wa 6 2020 lilitolewa kwenye eneo ambalo upimaji wake ulikuwa haujafanyika.
Nimesoma hii suluhu kwamba Bwana Sanare amefungua kesi namba 22 2023 na kwamba madai yaingiliwa eneo lake. Sasa kama mtu amefungua kesi anadai eneo lake limeingiliwa, sasa inakuwaje ile eneo lake limeingiliwa tena anataka kuuziwa? Hii sheria imekaaje?
Mwanasheria, utaratibu wa ugawaji wa ardhi unajulikana kuwa kamati haina mamlaka ya kugawa ardhi kwa sababu haina ardhi. Baraza ndilo lenye ardhi. Je, kamati hii ambaye imekaa na kumpa huyu bwana ardhi ambayo aliivamia kwa madai ya kwamba iko kwenye eneo lake, imetoa wapi hayo mamlaka?
Halmashauri imefanya biashara na ndugu Sanare na kumpa uhalali wa eka 5 kwa thamani ya shilingi milioni 50. Sasa kama ametoa milioni 50 kwa kipindi hicho, nini kimezuia? Nini kilichosababisha asipimiwe eneo lake kiuhalali kipindi hicho hicho bila kutumia pesa zake? Asante.
Je, kuondoa milioni 5 huoni kwamba umeipatia halmashauri yetu hasara? Nini kitakachofanya hiyo hela irudi?
Swali la kwanza lilikuwa limeulizwa kwamba kwa namna ipi au kivipi mlalamikaji ameishtaki halmashauri kwamba msingi wa kesi yake akieleza halmashauri imeingia katika eneo lake. Naomba nifafanue kama ifuatavyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama ambavyo nimeeleza mwanzoni kwamba eneo tangia amepewa mwaka 2020 ilikuwa halijapimwa na malalamiko ya mwanzo kabisa tuliyapokea kutoka kwa kata ya Engutoto. Sasa kwa nini mgogoro? Nasema mgogoro unakuwa na mvutano wa kimaslahi baina ya pande mbili, ndipo ambapo mgogoro umeanza. Wakati yeye anaeleza ni pale, kitaalamu sisi tunamwambia mwisho wako ni hapa.
Kila mtu sasa anaangalia kiti. Ndugu wajumbe, nataka kwanza niwakumbushe kwamba Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Wilaya Monduli haipingani na hoja ya kuzungumza juu au nje ya mahakama kwa ajili ya kutatua au kumaliza kesi hiyo mahakamani. Kwanza hilo haikatai kabisa. Na mimi nilikaa kwenye mazungumzo kwa sababu ninatamani kuona halmashauri yangu ikiendelea kusimama vizuri na isiwe kwenye mgogoro. Hivyo, baada ya utaratibu za vikao vya kisheria vya halmashauri kukamilika, utatakiwa kutekeleza mambo yafuatayo ili kukamilisha mchoro na utatuzi wa mgogoro na kuondoa kesi mahakamani. Ule bwana hawezi kupata hati nyingine bila baraza hili kuridhia mabadiliko ya hati hiyo. Kama mjui na afisa ardhi mteule hawaambii, hawezi, kamishna hawezi kutoa hiyo hati bila kupata kizibio cha baraza hili la madiwani kuridhia kwamba imeridhia mabadiliko ya hati hiyo ya bwana Loata Sanare. La mwisho, afisa ardhi mteule na mwanasheria wa halmashauri wajitafakari wenyewe, na naomba wajitafakari kwamba je, wao kwenye nafasi zao wamesaidia halmashauri kwa kiwango gani? Wajitafakari. Unajua kujitafakari neno moja rahisi sana, alafu ni neno moja gumu. Wajitafakari wenyewe tu kwamba wamesaidia halmashauri kwa kiasi gani, kiasi gani. Ndio sababu nimesema ujitathmini mwenyewe, na sisi baraza langu, naomba baraza hili tukufu lipokea haya maazimio na kuridhia kwamba tumekubaliana na haya, na ndio sababu hatujajigeuza kuwa kamati. Tungejigeuza kama kamati kama wengine walivyokuwa wanafikiri, tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Baada ya maelezo yangu hayo, nawashukuru sana, nimefunga hiyo. Asanteni kwa kunisikiliza.